Karibu mpenzi msikilizaji wa Radio Maria Tanzania na msikilizaji wa Radio Mbiu Sauti ya Faraja Kagera katika dakika hizi chache za kipindi cha Mtakatifu wa leo. Leo tarehe 4 ya mwezi wa 6, Kanisa linamkumbuka na kumheshimu Mtakatifu Fransisco Karachiolo, padri na mwanzilishi wa shirika. Ili kuweza kufahamu mengi zaidi kuhusu maisha ya mtakatifu huyo, tusikilize hii historia yake kwa ufupi.
Watakatifu ambao kwa taabu walisafiri kuieneza Injili ya neema yake Mungu.
Miongoni mwa mabwana katika ufalme wa Napoli, Italia, Fransisco alionekana mtu wa ibada kuu. Mungu alimjalia neema ya kumwonyesha upuuzi wa anasa za dunia. Alipatwa na ukoma, alijiona hana budi kufa karibu, kwa kuwa alitamani sana kupona. Aliweka nadhiri ya kujitolea kwa Mungu siku zote za maisha yake iwapo atajaliwa kupona. Baada ya kupona, aliwagawia maskini mali zake zote. Akaanza kufundishwa elimu ya upadri. Punde si punde baada ya kupewa upadri, alianzisha shirika la mapadri ambao kazi yao ilikuwa kufanya kitubio na kuabudu. Siku zake za kuaga dunia zilipokuwa karibu, Mungu alimwarifu kuwa kifo chake kimekaribia. Alikufa mwaka 1608 akitabasamu na kusema, "Haya haya, twendeni mbinguni." Wakati wa maisha yake alitenda miujiza mingi. Wengi aliwaponya ghafla, lakini ingawa hivyo alijishughulisha sana kuwaongoza wakosefu. Alitajwa mtakatifu mwaka 1807.
Wao walikaa macho kungoja uwaamuru waende kila mahali, lako neno kuhubiri.
Radio Maria Tanzania na Radio Mbiu Sauti ya Faraja Kagera inawatakia heri sana wale wote wanaoadhimisha sikukuu ya somo na maombezi wao Mtakatifu Fransisco Karachiolo, tunayemkumbuka na kumheshimu siku hii ya leo. Kwa maombezi yake tunawatakieni nyote mjaliwe neema na nguvu ya kushika vema amri na maagizo ya Mwenyezi Mungu ili hatimaye niweze kuurithi ufalme wa mbinguni. Mtakatifu Fransisco Karachiolo, padri na mwanzilishi wa shirika, utuombee. Amina. Tumsifu Yesu Kristo. Milele amina.